Kesi yake labda, yeah.
Sio hii jambo lake la kiutendaji. Hili sana la kiutendaji.
Unajua, yeah.
Hili.
Kama tulivyotangaza kwenye mitandao, kesi ya Jona iko kwenye kamati ya nidhamu, na ile kamati ilikaa, bado inaendelea kufanya uchambuzi, na kesho Jona anakaa na kamati kusikiliza ile kesi yake, na wao watatoa mapendekezo kwa management. Sio wanatoa order, wanasema tunapendekeza A, B na C. Then mimi nitayapokea, nitayatatua, alafu taamua hii sawa, hii sio sawa, alafu tutaendelea.
Okay, Nasibu Mkoma kutoka Clouds.
Ndio.
Swali langu ni swala hilo la Jonas MKUDE. Naona kwamba lilichukua muda na mkasema kwamba mlipeleka katika kamati ya nidhamu. Lakini jana sisi tulizungumza na mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, Kamanda Kopa, akasema kwanza wao ndio kwanza wamepata jana.
Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakwamisha mpaka wao kamati ya nidhamu wenyewe hizo taarifa za Jonas MKUDE wakazipata jana na wakasema kuanzia jana wakaanza kukaa kikao?
Ukweli ni kwamba jana ndo wamekaa pamoja. Baadhi ya wajumbe walikuwa wamesafiri, baadhi ya wajumbe tumewateua wapya, ndio maana waliamua kesho, jana walikaa. Ndio maana jana ilikuwa siku ya kwanza kukaa kwa ujumla. Jona ndo ameandika ile barua yake na kesho itasikilizwa.
Jamani, kuna swali lingine? Naam.
Specific Jonas alifanya kosa gani? Mbona haijawahi kuwa wazi? Alifanya kosa gani? Tumeona tu anaomba msamaha.
Ningependa hii ibaki kwenye ile kamati husika. Ningependa ibaki kwenye ile kamati husika.
Ngoja niko kuongezea alichosema CEO. Guys, binadamu wote makazini kwetu wakati mwingine tunakosea. Ni very unprofessional tukianza kuanikana makosa yetu hata sisi wenyewe maofisini kwetu. Yaani kuna vitu tu ule utu tu. Unaweka utu mbele kuliko story yenyewe. Pata picha huko ofisini kwako wewe uliharibu, alafu bosi wako au ofisi yako iamue kutangaza madhambi yako kwenye public, au kumwambia tu hata mkeo au mume wako, utajifikiria vipi? Simba ni club kubwa na utaratibu wake wa utoaji habari. Itoshe kusema kwamba alifanya makosa ya kinidhamu, alisimamishwa na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, kwa maana kamati ya maadili. Nadhani kesho kama alivyosema CEO watalimaliza. Baada ya hapo new page itafunguliwa.